Dudumizi. Dudumizi.
Yeah, karibu tena na tena mfuasi wa Simulizi Club katika dude ili hapa Dudumizi, hii ikiwa ni sehemu ya sita, tukiendelea kuchanja mbuga, sauti ya simba asiyefugwa ikiunguruma moja kwa moja kutoka kwenye milima ya Uluguru. Mimi naitwa mtoto wa Beka, mtoto wa Beka bwana, mfalme wa tungo tata. Moja kwa moja nakuletea simulizi hii ya riwaya nzuri iliyoandikwa na Bahati Mwamba, simulizi ya action uzalendo. Tuko sekua bwana. Nikukumbusha, hakikisha umesubscribe channel yetu ya Simulizi Club, lakini pia hakikisha umetufollow kule Facebook, Instagram, Simulizi Club, jina ni hilo Simulizi Club. Unatufollow pale kuweza kupata update zetu mbalimbali za simulizi, lakini pia kwenye namba ya simu unaweza ukatumia ujumbe mfupi ukatucheki hata kule WhatsApp kwa namba 0743 217 523, 0743 217 523 ndio namba zetu hizo za WhatsApp Simulizi Club. Yes, Dudumizi bwana kutoka kwa Bahati Mwamba. Hii ni sehemu ya sita. Nikukumbushe tulipoishia sehemu ya tano. Sehemu ya tano tuliishia pale ambapo Bwana Samson Kidude akiwa anafanya mazungumzo na parokia na baba paroko huyo bwana, baba paroko alikuwa yeye Samson ndio amefika huko kwenye parokia ya ushirika Mtakatifu Maria, ambapo bwana paroko alikuwa anazungumza naye kuhusiana na hatima yake. Samson alienda kueleza kile ambacho Mheshimiwa Rais mstaafu anakitaka. Sasa paroko kuna maswali alimuuliza kwamba je, alitaka, yani yeye mwenyewe, yani alitaka au aliombwa? Yani kauli ambayo aliongea huyo rais mstaafu, baba paroko alimuuliza alikutaka au alikuomba? Sasa tuliishia ambapo Samsoni alijibu kwamba yeye hadi muda huu hakuwa anaelewa atasimamia wapi, lakini alimjibu kwamba sauti aliyoisikia huko ni ya kutaka, sio kuomba. Sasa kwa neno hilo ndo likamfanya sasa bwana paroko amwangalie na kumwambia yeye wazo lake lilivyo. Lakini Samsoni alisema kwa hiyo nafasi yeye anaona haelewi anatakiwa kusimama wapi. Sasa hapo ndo paroko alipomkatiza, akamwambia hapana. Tuendelee sasa sehemu ya sita hii hapa. Paroko akamwambia Samsoni hapana, namaanisha tangu unakuwa hadi unafikia umri ulionao, nafsi yako imebeba maono gani? Utawala au kutawaliwa? Hili ndio swali ambalo paroko alimuuliza Samson Kidude. Sasa Samson akaendelea kutiririka. Akatiririka bwana Samson, akasema kwamba yeye hapendi kuona mtu anaonewa, wala hapendi kuona mtu anadhulumiwa, wala pia hapendi kuona anashindwa kumsaidia mwenye uhitaji. Hivyo anaumia sana endapo anashindwa kumsaidia mtu, hata kama itakuwa nje ya kipato chake, lakini Samson yuko tayari kusaidia. Maneno hayo yakamfanya paroko atikise kichwa huku akitabasamu. Akamwambia kwamba huyo sasa ndiye kiongozi. Paroko alisema na kuendelea, akamwambia kiongozi huwa hajioni wala haonwi. Anayejiona kiongozi huyo ni mbinafsi, kwa sababu analenga heshima yake na wala sio heshima nyingine. Yani anapenda shangwe na kusifiwa, anapenda aina ya maisha ya kuheshimiwa. Alimeza mate kidogo bwana paroko akakohoa. Alafu kisha akaendelea bwana. Akasema bwana paroko kwamba huyo mtu ambaye mwenye tabia hizo kwenye maisha ya kawaida, akikosa kuongoza kundi kubwa la watu, atapambana kuwa mtawala wa watu wake wa karibu. Hata kwenye vikao vya familia atajiona mwenye mawazo sahihi kuliko wengine. Atakuwa mstari wa mbele kuongoza vikao na kukemea wenzake. Mtu wa aina hiyo ni mwenye kuyaishi matarajio. Yani alikuwa anamfafanua mtu ambaye anajilazimisha kujiona yeye ni kiongozi. Yani alikuwa anamfafanulia Samsoni. Wakati huo akitua, ukapita ukimya wa sekunde chache.
Samsoni akataka kuongea, lakini baba paroko akamkatiza na kuendelea, akamwambia wewe ni kiongozi halisi mwenye haiba halisi ya kutawala. Yaani wewe ndio kiongozi halisi mwenye haiba ile halisi ya kuwa mtawala. Mtawala hutawala nafsi ya kila mtu kwa kumnuia matendo mema, humfurahisha mtu, kumuinua na kumtetea. Unakuwa mtawala wa kuikanyaga dhuluma, usaliti, ufisadi, wizi na rushwa. Na watu hawa ni watu wa daraja la chini sana, watu wa aina ya hiyo ya kina Samsoni. Yani akawa anamwambia kwamba watu hao hawana funguo za kuikanyaga ardhi yenye neema wao, ila ni watu wa kupita vichochoroni, kwenye mashimo, mito, nyika, mabonde na hatimaye huifikia ardhi yenye neema, na mtu huyo ni wewe. Kumekucha sasa. Paroko akatua, akawa anamwangalia baada ya risala yake yenye uzito mkubwa. Sasa Samsoni aliposikia maneno hayo akabidi amuulize, unamaanisha nini baba paroko? Baba paroko akamwambia, namaanisha kubali. Njia yako ipo mikononi mwa Dr. Mbise Kagalasi, hata kama mikono yake ina tope ama inanuka lolote tusilojua, lakini hapo ndipo njia yako ilipo.
Dudumizi.
Akaendelea kumwambia kwamba endapo yaani paroko akaendelea kumwambia Samsoni kwamba unajua upendi kuona watu wakiteseka, wakidhulumiwa, wakionewa, wakiishi maisha ya duni. Sasa kama hivyo ambavyo ndani yako upendi, basi ndivyo Mungu ameamua kukuinua. Amini kwamba hutaanguka hata kama usipopiga kampeni. Yaani nyota ya Mungu itakuangazia na utatuongoza vyema kabisa. Kwa hiyo usisite. Baba paroko alimwambia kwa msisitizo. Maongezi yao yakaendelea huku baba paroko akijaribu kumpa mifano kadha wa kadha kutoka kwenye maandiko. Mwishoni kabisa wakamaliza kwa kuomba kabla Samsoni hajaondoka na kurejea nyumbani kwake, moyo wake ukiwa mweupe na akili yake imetulia, yani utulivu mkubwa. Hiyo sasa ikawa inaonekana kabisa dhahiri moyoni Samsoni Kidume alikubali, yani mtu ambaye ameenda kumlegeza moyo wake ni baba paroko. Sasa alivyorudi alikuwa na furaha sana kiasi kwamba hadi mkewe akamuuliza, naona leo unatabasamu, muda wote umetabasamu, umeongezwa mshahara nini? Ilika akamuuliza mumewe huku naye akicheka. Alifahamu mume wake jinsi alivyo na ile furaha, lakini mumewe akamwambia, lile zito nimelitua, mwili na akili ni vyepesi sana kiasi kwamba naweza kukimbia hata kilomita 7 kwa nusu saa tu. Mkewe akacheka akauliza, kilomita 7? Kilomita 7 za uwanja wa ndani, si uko nje. Bilka tena akaanza kuchombeza pale. Akatania vicheko vikatamalaki. Basi Ilka akamuuliza, mzee uliongea naye? Akimaanisha baba paroko kule. Samsoni akamwambia kwamba muda mfupi uliopita ametoka kutoa baraka zake zote, si ajabu akaanza kutambia wenzake huko mashambani. Samsoni alisema, wakacheka kidogo, yani kumaanisha kwamba amekubali. Sasa lakini Samsoni akamwambia mkewe, kuna tatizo moja analiona mbele. Mkewe kidogo akashangaa, tatizo gani tena? Akamwambia ngome, sidhani kama watanielewa na barua yangu ya kusitisha mkataba. Samsoni alisema na kumfanya mkewe amuulize, kwani hakuna watu wanaoweza kuacha kazi huko jeshini? Akaoji. Samsoni akamwambia, kwa sababu gani? Hapo ndipo tatizo lilipo. Kwa sababu mimi ni deputy director wa military intelligence. Deputy director wa military intelligence. Sasa mke akamwambia, sijawahi kujua, sijawahi kujua. Samsoni akasema, yote najua, na kwa usalama wako sio lazima kila mambo ujue, mengine inabidi yakupite tu. Mke akasema sawa, najua. Sasa hilo pekee au yako mengine? Lakini Samsoni akamwambia sio hilo pekee, yapo mengi, lakini hebu tuyaache hayo, sijui itakuwaje huko ngome.
Alisema mke wake alikaa kimya, akainuka kuelekea jikoni akamletea chakula, lakini safari alimletea chakula. Chakula akaeka tu akapakua sahani moja, alafu ye mwenyewe akaonesha kama hali. Sasa hiyo hali ilimfanya Samsoni anyamaze tu akaondoka bila kula chakula, akaelekea chumbani. Mke wake akashangaa, hiyo ikamtisha, akamfuata mumewe. Alipomfuata akamwambia, akamuuliza umekula wapi? Samsoni naye akamwambia, tangu lini unanisusia chakula? Akaongea kwa sauti ya ukali kidogo yenye mamlaka. Kwa maana haikuwa kawaida, ni walishazoea kula pamoja kwa miaka yote. Lakini akashangaa safari hii mkewe akamtengea chakula bila kula naye. Kwa hiyo Ilka akabidi atue, akamwambia mumewe, bwana sina njaa, sina njaa chakula. Lakini Samsoni akamwambia sina njaa. Akamwambia, si unajua mimi nakula, ninachotaka kula sasa hivi ni wapi ili niweze kula, nikiacha kula na kulaga nini? Michezo ile. Lakini mke akamwambia, bwana navuja. Ilka akasema akigeuka na kuondoka chumbani akimwacha mkewe akishuhudia uumbaji wa Mungu, ile mitikisiko ya pwani. Ilka alikuwa jimama, japo umri umekwenda, lakini alikuwa yuko vizuri sana. Hii ni simulizi ya Dudumizi bwana, akiendelea kuchanja mbuga na sauti ya simba asiyefugwa, mtoto wa Beka. Tuendelee basi. Ikapita miaka mitatu. Miaka mitatu sasa, ile mwaka ile ya shamra shamra zile za uchaguzi, baada ya ile miaka kupita ya awamu ile, sasa ukawa ndo ule mwaka wa ule uchaguzi, miaka mitatu baadaye, ambapo hii ilikuwa ni Ikulu ko Holili Ikulu. Heka heka zilikuwa zikiendelea ndani ya jengo lenye ulinzi wa usalama wa kila namna, ambapo wakati huo anaonekana Samsoni akiwa yuko na walinzi katika nyumba lile ambalo walinzi wamesheheni kila sehemu. Sasa wakati anaendelea akawa Samsoni anasikia zile kelele, wakati huo walikuwa wanatembea akipita huko na huko. Sasa alipokuwa anapokea salamu za watu waliokuwa wanakutana nao, walinzi, heshima nini, akamuuliza mlinzi alikuwa yuko jirani naye pale, akamwambia nasikia kelele huko, kelele huko ni za nini? Mlinzi akaanza kusema Mheshimiwa Rais, lakini akakatizwa, akamwambia bado sijaapishwa, we nijibu tu. Samson Kidude alisema huku akicheka. Ilikuwa tayari Samson alishachukua fomu na uchaguzi ulishafanyika na alishashinda. Na hii ilikuwa ni siku moja kabla ya kuapishwa kwake Ikulu. Shamra shamra zilikuwa sio poa, Kumedamshi mzee. Sasa alipomuuliza kule kwamba kulikuwa naona kuna sehemu kulikuwa watu, kuna ukumbi watu walikuwa wako na shangwe, japo ulinzi ulikuwa umeendelea kuimarishwa, lakini sehemu moja ulikuwa na shangwe. Sasa akamwambia kule kuna nini? Mlinzi akamwambia kule ni baa. Akamwambia ni baa. Kwa hiyo kuna baa ambayo wafanyakazi wapo nje ya majukumu siku ile walikuwa wanasherehekea. Samsoni akamwambia hebu nipeleke. Akaenda mlinzi akamwambia mheshimiwa, akataka tena kuita neno rais, lakini akakatiza kwa sababu alishaambiwa kwamba asimuite hivyo kwa sababu bado hajaapishwa. Sasa Samsoni akamuuliza yule mlinzi, unaitwa nani? Akamjibu anaitwa Kamanda Davis Njau. Akajibu Samsoni akamwambia sasa Davis, yule askari kamanda akajibu mkuu, akamwambia nipeleke huko baa. Basi bwana Davis akawasiliana kwa mawasiliano ya upepo akasema Avon anatoka, Avon anatoka, narudia Avon anatoka. Hiyo ilikuwa ni ishara maalum za kijeshi kuwaambia walinzi waliokuwa kona zote za eneo lile la Ikulu wawe tension sana, maana yake anatoka na mheshimiwa huyo ambaye ndio rais ambaye ashachaguliwa bado kuapishwa tu. Sasa wakatoka kuelekea huko ambapo Samson anataka apeleke, aliona kule kwenye nyumba nyingine iliyo pembezoni kidogo mwa ofisi ya Ikulu, katika zile nyumba zilizokuwa mule ndani ya ukuta mkubwa wa Ikulu ya Sekua, kwenye jiji la Holili hapo. Sasa wakiwa wanatoka wakaelekea hadi kule ambapo kulipokuwa na zile kelele, kule kulipokuwa na hiyo baa ambapo walikuwa watu wamejiachia huko wanaendelea kucheza. Samsoni akawaangalia. Hata alipoingia wengi walikuwa hawajafahamu kwa kuwa wale walikuwa wako busy, wajua kwa mheshimiwa ameingia kuwatazama. Wana furaha. Sasa akamuuliza mwenza, wana furaha sana hawa. Nini siri ya furaha hiyo? Samsoni akamuuliza Kamanda Davis, ambapo Davis akamwambia ni bajeti yao ya kila wiki leo imeongezwa zaidi kwa sababu ya kusherehekea ushindi wako wa wiki iliyopita. Davis akasema, na Samsoni akaguna. Afu akageuza na kuanza kuondoka kwenye ile baa. Sasa akawa anamwambia wakiwa njiani wakirejea kule, akawa anamwambia Bwana Davis akawa anawaambia hawa ni walevi, wengine mmepewa nini? Akamuuliza Davis akamwambia kwamba kila mmoja amepewa nyongeza ya mshahara kama shukrani. Samson akamuuliza kwa nini? Davis akamwambia kwa sababu Ikulu inahusika kwa kiasi kikubwa na mchakato wa uchaguzi uliokuwa ukiendelea. Davis akajibu na kumfanya Samsoni amuulize, kwa hiyo unamaanisha kwamba tuseme ni Ikulu iliyonichagua? Akamuuliza na kumfanya Davis akae kimya. Samsoni anajua kwamba amechaguliwa na wananchi. Sasa lakini ikabidi tu akaendelea kunyamaza kutaka muulize maswali mengi zaidi, akaishia kutabasamu. Wakati huo huo Kamanda Davis Njau alibana sikio kidogo kusikiliza, kulikuwa na mawasiliano anaambiwa. Kisha akasogea na kumwambia Rais mteule Samson Kidude, unahitajika kwenye ofisi ya Mnikuru, mheshimiwa. Davis alisema bila shaka. Samson akamwambia bila shaka ni kwa ajili ya mavazi ya kesho. Naye Davis akasema ndio hivyo mheshimiwa rais. Basi Samson akakaa kimya huku tabasamu pana likiwa limechanua usoni mwake. Hatimaye alikuwa anaelekea kuwa rais rasmi wa nchi ya Sekua baada ya kiapo kilichokuwa kikisubiriwa kwa saa 12 mbele, yani kabla ya kile kiapo kilichokuwa kinasubiriwa. Ilikuwa imebaki masaa 12 mbele aweze kuapa kuwa rais rasmi, japo alikuwa tayari ndilo rais mteule huyo, yani alishashinda. Basi licha ya tabasamu hiyo, lakini kuna jambo moja alikuwa na uhakika nalo, pia limesalia kutoka kwa mlinzi wake, ambalo jambo hilo ambalo amelisikia kutoka kwa mlinzi wake. Jambo gani? Ikulu ilihusika pakubwa na ushindi wake. Ilihusikaje? Hilo ndo jambo ambalo Samson Kidude lilikuwa linamtafuna kichwa ndani yake, akiendelea kulifikiria. Yaani ikiwa ndio siku ya kwanza tu hata kuapishwa bado anakutana na maheka heka ya Ikulu, shangwe, party, vitu kadha wa kadha, watu wanapeana tu mishahara, wanazidishiana tu shamla shamla. Sasa itakuwaje? Tukutane sehemu ya 7 kwenye kiapo, tujue baada ya kiapo Samsoni atatumia nini, mbinu gani, au atasemaje kuhusiana na hilo ambalo ameliona usiku mmoja kabla. Hii ni Dudumizi bwana, na nikuambie sasa hapa funga mkanda, maana yake sasa unaambiwa tunaenda, hiyo ni sehemu ya 7, yani ndio akupoi. Mwalike mwenzako, hakikisha wote mmesubscribe Simulizi Club ili usiweze kupitwa. Unaambiwa kizuri kula na mwenzako, hakikisha unamwalika mwenzako na acha alama ya comment hapo, ka comment yako tuambie unaonaje hiki kigongo bana. Ndio kumekucha tena hapo, ndio kumekucha. Kama ni movie nakwambia ndio linaanza. Hii hapa ni Dudumizi, mimi naitwa Mtoto wa Beka, tukutane sehemu ya 7. Chao.
Dudumizi.